Usikubali kuwasogelea marafiki ambao hawana stori za kukujenga.
Yes. Amen.
Kuwa makini.
Amina.
Shetani sio mnyama.
Amen.
Shetani sio kiumbe.
Amina.
Shetani ni roho.
Amen.
Anaweza kumvaa mtu yoyote anapotaka kukabiliana na wewe.
Amen.
Usikubali kuwasogelea watu wenye maneno mengi na kutengeneza urafiki wa kufanya maagano nao.
Amina. Amen.
Watakupooza kiroho.
Amen.
Ule muda wako wa kuomba, ule muda wako wa kutafakari, ndio muda mtaanza kuchukuana na kwenda vijiweni na kwenda sehemu mbalimbali, kupelekana mpaka bichi na wapi, kutoana auti.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Amina.
Eti ni rafiki nimempata kanisani.
Hapo.
Wafwa.
Hapo. Yes.
Kwa sababu shetani anajua ungekuwa peke yako ungeomba, ungekesha, ungesikiliza neno la Mungu, ungetafuta uso wa Mungu.
Amen. Ndio. Hey. Ndio.
Lakini anakutafutia mtu atakayekuletea ubize ambao utafanya uwepo wa Mungu uondoke kwenye maisha yako.
Rafiki Amin.
Au anakupa ubize kuchati kila saa, kukupa habari za watu.
Amen. Hapo. Hey.
Umesikia uko ngomeni?
Hapo. Yes. Ehe.
Si ulimwona ule Elisha mwenye kipara?
Hey. Hapo.
Ule muda wa kutafuta tafuta Elisha mwenye kipara, uso wa Mungu umeshaondoka.
Hapo. Amen.
Kumbe shetani kuzimu ameshapanga muda huu.
Amen.
Wakati unampigisha story na kubaibai time, sisi tunaandaa tukio.
Amen. Yes.
Na iwe muda fulani.
Ndio.
Siku hiyo ukirudi nyumbani huwezi kuomba tena.
Amen.
Hata ukiomba umechoka, unaomba chini ya kiwango.
Amina.
Lile jambo walilolipanga wanalifanikisha usiku.
Amen.
Hatari ya kufanya maagano na wenyeji.
Amen.
Kila unayemuona kwenye ibada anawakilisha madhabahu za kwao na miungu ya kwao.
Amen. Amina.